Zangu mimi nikopo mjui kazi yangu, nilikuwa nafanya kazi ya carpenter, fundi carpenter.
Mm.
Haya fundi yani hiyo fundi useremala.
Randaranda.
Kwa hiyo kipindi hiko nawatengezea wadada vibao vibao vya chapati vile, vibubu.
Ah.
Wamama sana wanapenda vibubu vya kuwekea hela hela zile. Kwa hiyo sasa nikopo vile mpaka nilikuwa natengeneza majeneza, na nilikuwa mjui.
Yeah.
Majeneza haya tushatengeneza sana. Ufundi carpenter hizo kazi za kawaida.
Unafanya mpaka sasa hivi?
Sasa hivi nimestaafu kutokana na yeye, nimestaafu lakini nishapitia nishatengeneza sana majeneza haya.
Eh.
Na fundi wangu mmoja tulikuwa Endo alikuwa master, mimi nilikuwa ananituma lete ubao huu, tunakata fitisha marehemu pale tunamweka vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunauza hadi majeneza.
Mm.
Kwa hiyo wale wadada sasa waliokuwa wana
Wadada sasa ndio walikuwa wanakuja hapo sasa, ukiingiza kamba nini wanakwambia we tunapeleka wapi vumbi, yani walikuwa wanaita vumbi. Vumbi si la landa, ile mtu majani majani imekaa humu landa nini, unga unga wa landa ule mbao nini, wakakwambia tunapeleka wapi shida hii.
Eh.
Lakini sasa kumbe walikuwa wanajua baadaye ndo huyo KIWEWE, yani Robert Augustino KIWEWE Mchaga wa Kishumundu.
Ndo okay. Hebu turudi kwenye Inye.
Inye.
Eh.
Yeah, okay.
Ilishawahi kuletea shida yoyote katika mahusiano yako wakati mnafanya ile issue?
Inye. Ile issue kweli ileta matatizo kwa sababu gani?
Eh.
Wale wadada hata mtazamaji mwenyewe alikuwa anaangalia, alikuwa avumilii. Kwa hiyo sasa ukiwa na mpenzi kama hivi anaona kwamba unafanya kitu cha ukweli. Sometimes unakuwa yani kwamba binadamu tumeumbwa na matamanio.
Yeah.
Lakini ijapokuwa sisi kwa mimi nilikuwa sio sana kwamba eti nitoke nao, mimi kwa sitoki nao, tulikuwa tunafanya kama fani tu ya uchekeshaji, ilikuwa ni kama ni fani tu ya uchekeshaji.
Mm.
Kwa hiyo tunaishia pale pale, mambo yote yanaishia pale pale, sio kwamba tunaendelea kwenye yenye, kwa sababu kuna yenye plus, yenye gwede gwede, yenye ndembe ndembe.
Pale pale. Katika kuigiza kwako kuna ushawahi yaani mmeanza kama kuigiza mkajikuta mna eh.
Kweli amna, mimi sijawahi kufanya kweli, kwa sababu mimi nimeigiza sana na Matumaini.
Mm.
Kwa hiyo sijawahi tukasema japokuwa watu wakasema Matumaini akiwa ni wapenzi, lakini kitu ambacho tulikuwa si ma friend tu, marafiki mpaka sasa hivi ni marafiki. Kwa hiyo hatujawahi kufanya vitu vya ukweli kabisa, kwa sababu ile ni sanaa kama kazi nyingine.